Sababu za mtu kushindwa kuimba vizuri. Ndugu mpenzi wa somo la Ijue Sayansi ya Uimbaji, karibu tena kwenye somo letu pendwa linaloletwa kwako na Mwalimu Clement Anthony Gashule kutoka Chamazi, Dar es Salaam. Mtangazaji wako ni mimi, Hosea Nengo kutoka studio za Nengo Media. Ni kuombe ubonyeze neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Nengo Media. Leo tutaangazia kipengele kinachosema sababu za mtu kushindwa kuimba vizuri. Sababu za mtu kushindwa kuimba vizuri zinaweza kuwa nyingi, zikiwemo za kimwili, kisaikolojia na kiufundi. Hapa chini ni baadhi ya sababu kuu. Moja, kutopumua kwa usahihi. Kupumua juu juu kunapunguza nguvu ya sauti na kudhibiti toni vibaya. Kutotumia sauti sahihi, vocal technique. Kutotumia chest voice au head voice ipasavyo huathiri ubora wa sauti. Kupiga kelele badala ya kuimba. Woga au kutokujiamini. Hofu huathiri pumzi, sauti na msimamo wa mwili. Kutokufanya mazoezi ya sauti. Misuli ya sauti kama ya mwili mwingine inahitaji mazoezi ya mara kwa mara. Kutojua mizani, pitch. Baadhi ya watu huimba nje ya key, off key, bila kujua. Matatizo ya kusikia. Kama huwezi kusikia vizuri toni zako au muziki, ni vigumu kuiga sauti sahihi. Matatizo ya kimwili, ugonjwa wa koo, mafua au mabadiliko ya sauti, hasa kwa vijana, yanaweza kuathiri uimbaji. Asante kwa kuniazima sikio lako. Bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Nengo Media. Sauti hii imeletwa kwako na mimi mtangazaji Hosea Nengo kutoka studio za Nengo Media. Kwa ushauri zaidi wasiliana na Mwalimu Gashule kwa namba hizi 0782 2016 86 au 0719 20 16 86. Asante sana.